Ninajua kwamba wamama wa hapa kwenye Mlima wa Moto wanaweza kwenda kwa haraka kwa yale ambayo tunajifunza. Kama unafanya biashara na unaona haiendi vizuri, nenda kayakague haya mambo matano, pengine hayako sawasawa. Na kama hujaanza biashara, ukiyazingatia haya mambo matano, biashara yako utaanzisha. Nitajitahidi kwenda na muda, lakini ukiona kipenga niambie niweze kusimama ili tupate vionjo vingine vizuri navyoviona vipo leo. Jambo la kwanza kabisa, kama leo ukitoka hapa unataka kuanza biashara yako au biashara yako ipo lakini kuna vitu unaona haviendi vizuri, kuna mambo matano ya kuzingatia. Jambo la kwanza, na hili ni kwa biashara iwe ndogo, iwe kubwa, iwe unaingia kwenye madini kuchimba madini, haya mambo matano ni lazima uyazingatie. Wakati nafanya masters nilisoma somo la entrepreneurship, nikaandika kwenye sehemu yangu ya dissertation. Mwalimu akaniambia, yani umepitiliza, nikapata A+. Ikiwa na maana kwamba haya ndiyo mambo ambayo ukiyakosea utaona biashara yako inayumba, lakini ukiangalia kwa umakini mwanzoni utakuja kuona kwamba unakwenda vizuri. Jambo la kwanza ni wazo zuri la biashara. Wazo lako la msingi ni nini? Tumejifunza mengi kuhusiana na vile viwekezo ambavyo Mungu amekwisha kukupa. Wazo la biashara lazima lichomoke ndani ya vile viwekezo ambavyo vipo tayari. Kuna watu wamezaliwa, ningemchukua Mama Lukumai kama mfano, naomba tu usimame. Mama huyu akisema anaenda China kuchukua nguo za kina mama, atauza zote. Kwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mwalimu wetu, kinachokufanya ufanikiwe katika malengo ulionayo kibiashara, kwa mfano uuzaji wa mavazi ya nguo, unatakiwa kwanza uwe mtu ambaye mtafiti. Uangalie wakati huu watu wanapenda rangi gani za nguo. Unapoangalia rangi za nguo, unaangalia wadada wanapenda mikato gani, wamama wanapenda mikato gani, na watu wazima wanapenda mikato gani. Hapo ndipo utafanikiwa katika soko lako la nguo. Bwana asifiwe. Lakini pia wewe mwenyewe kama muuzaji wa nguo au muuzaji wa nywele, jifunze kuvaa wewe mwenyewe, kuwa mfano kwa wale wateja wako. Haleluya! Na pia usiwe mvivu wa kujieleza kwamba na kitu fulani na kitu fulani. Bwana asifiwe. Mimi sina duka la nguo, lakini katika semina hii kuna watu wameshasababisha wanauza nguo zao na nywele zao kupitia mavazi ninayovaa. Amen. Mungu awabariki.
Naona mmeona. Kabla hujaanza kufanya kitu, jitafiti mwenyewe. Unakipenda? Unaanzisha saluni, nywele ni kipilipili, una hata haja ya kusuka, una haja ya kuweka chochote, uso umepauka, watu wakija wanakuangalia kwanza, wanasema huyu ndo mwenye saluni. Nisije nikafanana naye, wanaondoka. Kwa hiyo kuna vitu vitatu vya kuangalia katika wazo lako. Kama unakwenda kutoa huduma, uwe ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, mwenye uwezo wa kuwa na customer service. Wateja wako wakija wasijisikie kwamba umewaput down, umewaangalia kwa dharau. We ni mtu wa kutoa huduma, una uwezo wa kumkaribisha mteja akajisikia vizuri. Unaweza ukaingia mahali mwenye ile biashara akakuangalia kichwani, akakushusha mpaka miguuni, anakuangalia umevaa kiatu gani, akakuona wewe huwezi ukanunua kitu hapa. Yule sio mfanyabiashara, sio mtoa huduma. Kwa hiyo katika wazo huwa limegawanyika mara tatu. Jiangalie wewe mwenyewe, unataka kutoa huduma, uwe na sifa za kutoa huduma. Unataka kununua na kuuza. Kama wewe mwenyewe unataka kununua na kuuza, uweze kujua kwamba nakwenda kununua nini na muuzia nani. Kuna mtu kabla hajatoka China Ameshajua nguo hizi ni za nani. Kwa hiyo uwe na ujuzi wa kujua nachonunua hiki kitanunuliwa na kina nani. Usisombe tu mradi macho yako yamependezwa na vile vitu dukani. Kwa hiyo kuna sehemu tatu: kutoa huduma, kutengeneza vitu na kuviuza, au kununua vya wenzio na kuuza. Wazo la biashara linaangukia katika hizo sehemu tatu. Utajipima mwenyewe ukiangalia yale ambayo tumejifunza, kipaji chako na kadhalika. Sehemu ya pili ni mahali gani utafanyia hiyo biashara. Sasa hivi huwezi kuanzisha biashara zile zilizokuwepo, mtu unakuwa na mkoba wako unasema na biashara. TRA wanakuuliza wewe uko wapi, unapatikana wapi, duka hilo unalipia kodi kiasi gani? Wana kitabu chao wanafungua na kuambia wewe kodi kwa mwaka huu utalipa hii. Sasa hivi ni lazima uweze kujua biashara hii inafanyia mahali gani. Mahali unapofanyia biashara paendane na aina ya biashara unayofanya. Sidhani kama anayeuza nguo ataenda kukaa kwenye gereji, maeneo ambayo ni gereji ya magari, wewe unabandika duka la nguo nzuri safi pale katikati. Kila wakati angalia aina ya biashara na mahali ambapo unakwenda kuiweka. Jana tulifundishwa kwamba opportunity, fursa zinawakimbilia wale waliojiandaa. Kadhalika, kama unaanza biashara, ni lazima ujue biashara yangu hii itahitaji mtaji kiasi gani ili kutosheleza kuanza kwa hii biashara. Si kila biashara ni lazima uwe umepata mtaji wote. Biashara yako ukishaijua, unaweza ukaigawa katika segmenti chache. Uanze kusevu pesa kwa ajili ya biashara yako. Watu wengi wanatupa hela, watu wanatupa pesa, yani unachukua hela pesa mfukoni unatupa, lakini ungalijua kwamba shilingi ile 500 ambayo kila saa unaingiza vocha na unaongea na mashoste, hauongei la maana zaidi ya kusengenya watu, hakuna connection ya simu zako na biashara. Simu zako ni za maneno matupu yasiyoongeza kitu katika maisha yako, wala sio za kushuhudia. Ni sawa na mtu anaingia mfukoni anachukua shilingi 500 au 1000 akaitupa. Kama unataka kuanza kusave, nenda kachukue sehemu, hata ni bahasha, andika nje hii bahasha ni ya nini. Kila jioni weka huko senti chache. Kuna watu wanapenda kunywa soda hata 4 kwa siku. Hebu angalia kunywa soda moja au acha kabisa, maana ile sio dawa wala si chakula. Acha kabisa, ingiza mkono mfukoni, ile hela ungekunywa soda ingiza kwenye eneo lako la kutunzia pesa. Lakini ni lazima uwe na malengo. Hili eneo kama tutapewa nafasi mwalimu, tutalizungumzia vizuri kesho. Kuna mamilionea hapa, lakini kama alivyosema yule atakayekuja hapa kwamba pesa zina makalio, zikifika hapo kwako zinakimbia kama umeme. Kesho tutagusia namna gani utazisababisha fedha zisimame kwako na wewe uanze kitu cha kuweza kuachia watoto urithi. Bwana asifiwe. Wewe chakula utakula, mavazi utavaa, siku ya kuondoka watoto wanaangaliana, tumebaki na nini? Mama kashaenda, tumebaki na nini? Elimu. Bwana asifiwe. Kesho tutagusia zaidi jinsi ya kusevu pesa, jinsi ya kutunza pesa. Kwa hiyo ili tuweze kupata mitaji, mtaji umegawanyika katika sehemu nyingi sana. Nguvu ulizonazo ni mtaji. Wewe kama unaamka una uwezo wa kutembea ukafika mahali, huo ni mtaji mkubwa sana. Akikuangalia mtu asiyekuwa na miguu, mlemavu, Kwa hiyo nguvu na afya ni nini? Muda ulionao. Kuna watu wana biashara nzuri lakini hawana muda wa kutendea kazi. Usipoteze muda. Muda ni pesa. Muda uangalie sana. Angalia watu uliosave kwenye simu yako wanaokupotezea muda, delete. Bwana sifiwe. Si kwamba utakufa, delete. Hakuna kitu kinachopoteza muda sasa hivi kama simu, kama huna matumizi bora ya simu. Muda unaopoteza ni pesa. Ungepata pesa ukaiweka benki, utaikuta ukiwa na miaka 60, lakini muda ukishapita umepita, huwezi kuuokota tena ukauweka kwenye bagi ukawa pesa. Kwa hiyo hakikisha muda wako wote unaupangia shughuli, shughuli ambayo itakusaidia. Usiwe ni mama wa kitchen party zote za kanisa zima. Wewe ni nini unatafuta? Ndiyo watakupenda sana, lakini kama huna hata hela kuchangia hizo kitchen party, wanakuhitaji kweli? Kwenye mtaji, kama una akili, kuna ujuzi ulionao, huo ni mtaji, usiupoteze. Wewe unajua kuchapa vizuri, ni mtaji. Wewe unajua mahesabu, ni mtaji. Wewe unajua kufanya usafi vizuri, ni mtaji. Sisi tulijifunza kufanya usafi kule Uingereza, unafanya vibarua, lakini tulipofika hapa, cha kwanza tukaanzisha makampuni ya usafi. Yaani nisomeshea watoto huko nje, ilikuwa kulipa ada za dola sio shida, inatoka kwenye kampuni ya usafi. Usafi ni watu wanaona ni kitu kidogo, lakini ukiuzingatia unaweza ukavuna dola. Hakuna mtu asiyoweza kupata kazi. Wewe kama huna kazi, kuna tatizo na wewe. Tatizo haliko kwenye kazi. Nchi ya Tanzania kazi zimejaa, shughuli za kufanya upate pesa zimejaa. Kama hujaiona, tatizo haliko kwenye shughuli, liko kwako wewe mwenyewe. Hata mkinichukia sitawachukia. Nikimaliza naondoka, lakini kweli lazima niipasue. Msimlilie yoyote, kazi zimejaa. Tumeshazungumzia vipengele vitatu. Kipengele cha nne sitakisemea sana, ni ujuzi. Jitahidi ufanye kitu ambacho una ujuzi nacho. Tulipoanza kazi za usafi, kazi ya kwanza kubwa tuliyopata ilikuwa PPF Tower. Tukaenda kuosha na mafagio na madekio na kadhalika. Akaja mkaguzi akatuambia, mna vifaa duni, ondokeni. Yule mwenzangu akaniambia, hapa tukakope pesa tuweze kufanya kazi. Akaingia South Africa akachukua vifaa. Ndipo kazi ile ilipodumu, ndipo alipojungamanisha wengine. Namalizia mwalimu. Kipengele cha tano. In fact hivi vipengele viko sita. Kipengele cha tano, fanya utafiti wa soko. Nakwambia inaumiza, umeweka biashara yako nzuri, unaanzia asubuhi mpaka jioni hakuna mtu. Siku ya pili hakuna mtu. Mwezi hakuna mtu. Rudi kaangalie, kafanya utafiti, soko lako walikuwa ni kina nani? Kuna baadhi ya biashara unahitaji kudumu kwa muda kabla wateja hawajaja. Leo hii huyu mama akaenda kuweka sehemu ya kupika chips, wanakuangalia kwanza, mbona usi mwenzetu? Wanaondoka mpaka jioni hujauza hata sahani moja ya chips. Usikate tamaa. Kuna baadhi ya biashara watu wanakusoma kwanza, wewe ni nani? Tunaweza tukapata madhara gani kwa kula chakula chako? Kwa hiyo usiogope kama umefanya utafiti wa soko lako. Kipengele chetu cha sita ni watu wa kukusaidia kufanya kazi na wewe, na hawa lazima uwafundishe.
Yangu wanataka kunishawishi nikope kwao, lakini kila ninapouliza maswali wenyewe wamenyong'onyea kana kwamba hawana cha kuniambia. Nikawaambia kama mimi ningekuwa ndio mwenye benki nimewatuma, nisingeridhika kama hamwezi kujiongeza mkajieleza ni nini ambacho nitapata nikifanya biashara na nyie. Kama vile wametuma mradi, wamefika pale shule wasaini waondoke, lakini hawajiongezi katika ile shughuli waliotumwa. Unapofanya kazi na watu, tena siku za leo kuna mpaka kamera za kuweza kukuonyesha wafanyakazi wako ukiwa haupo wanafanya nini. Hakikisha umepata watu ambao wanaweza kujiongeza. Bwana asifiwe. Nikiachia hapa itakuwa vyema. Tumeyapitia mambo sita kwa haraka. La kwanza lilikuwa ni wazo, uchague wazo lako vizuri. Ya pili.